You have faith truly.
Hata uliamini umepata, lakini bila matendo huwezi.
You even believed you've received, but without works.
Mimi niliombewa TB
I was prayed for TB,
na nimepewa kadi na daktari
and I had been given a card by the doctor
huko Coast General huko.
in Coast General.
Imeandikwa huyo ameugua na TB asifanye kazi ngumu.
It was written that this person suffers from TB, he should not work manually.
Lakini nilipotoka hapa
But when I came from here,
nimeongozwa tangu siku ya kwanza nilipokaa na mhubiri.
I had been guided. From the first day,
Nimeifahamu ya kwamba dhiki hii ni kwa sababu ya laana na nimeungama dhambi zangu.
I had understood that this tribulation is caused by a curse, and I've confessed my faults.
Hata ndio nimeanza tu.
That's when I had started.
Mhubiri akasema enda
The preacher said, you go
ukafanye kazi ulikuwa hufanyi.
and do the work you are not doing.
Bado nakohoa damu amba.
I was still coughing blood.
Basi nami nikapenda.
Then I loved.
Nilikuwa siendi mbio shuleni.
I could not run in school.
Nikiambiwa shuleni ni mbio, mimi nasema hapana.
When we are asked to go for athletics, I say no.
Mimi niliugua na TB, hata kadi yangu ndio hii.
I suffer from TB, here is my card.
Bado nakohoa damu, bado uchungu uko pale, lakini Bwana akanijalia kutia matendo.
I still cough blood. Bitterness was still there. But the Lord enabled me to put into action.
Hata wazazi wangu walikuwa wananizuia nisifanye kazi yote ngumu, nisiende shamba.
Even my parents who are forbidding me from not going to the farm,
Waendapo shambani, mimi ndimi nawekwa mjini kutunza mji.
when they go to the farm, I'm made to stay at home.
Nilitoka hapa siku hiyo na hiyo kadi nikairarua.
I left this place that day, and I tore that card.
Na nilipofika nyumbani nilishika jembe nikaenda shambani.
And when I got home, I took a hoe and went to the farm.
Na bado nakohoa damu.
And I was still coughing blood.
Wazazi wakasema hapana, usiende.
My parents said, no, don't go.
Nikawaambia nimepona, naenda.
I told them that I'm healed, I am going.
Nikaamini baba missionary aliomba
I believe the father missionary prayed
kwa mkutano ule nipone.
in the crusade that I be healed.
Na nimefahamu kilichofanya nateseka ni nini.
And I've known what is making me suffer.
Kumbe si uchawi, ni dhambi zangu za uchungu.
So it's not witchcraft. It is my sins of bitterness.
Baba huyu nilikuwa simtaki, Mungu nisamehe.
This father, whom I did not want, God forgive me.
Shika jembe naenda shambani.
I take a hoe and go to the farm.
Wazazi wanakuja nikuta nimeenda shambani.
The parents come and find that I've already gone to the farm.
Wakija ninalima mimi nimetangulia.
When they come, they find me tilling.
Ni Jumamosi sikuenda shuleni.
It's a Saturday, I've not gone to school.
Nalima alafu nikohoe, nalima alafu.
I till then cough,
Huku nasema Bwana asante kwa kupigwa kwako nimepona.
saying that, Lord, thank you, by your stripes I'm healed.
Maneno yale mhubiri aliniambia, enda kijana, amini kwa jina la Yesu umepona.
Because what the preacher told me, that go, young man, and believe that in the name of Jesus you are healed.
Nimeamini nikatia matendo.
I believed and put into action.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima ukaja huko mbele safarini.
Wholeness found me on the way.
Yaweza kuwa hata wewe tumeombeana tangu tarehe 20.
We've been with you, we've prayed since 20th.
Hata hivi waenda nyumbani unasema sasa narudi nyumbani
You are even going home and you are still saying that now I'm going home.
na shida yangu sijaona kama imetoka.
And I've not seen that my problem is gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alichukua tangu.
Jesus took it.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado matendo sasa.
Only actions are remaining.
Uende ukafanye yale ulikuwa hufanyi, unayafanya kwa kujihadhari, maana ukifanya hayo wateseka vile, wateseka vile.
You go and do that which you are not doing. You are doing it cautiously, because when you do that, something will go wrong and something will go wrong.
Uende ukafanye hata usikie mateso hayo, lakini kesho utende hivyo na kesho utende hivyo.
You go and do, and you feel that that's suffering, but tomorrow you do it, and you continue doing it.
Huko ndio kunaitwa matendo na huko ndio kunaitwa kupinga shetani.
That is what is called works, and that's what is called resisting the devil.
Kesho kutwa na kesho kutwa utaona vimekuwa vyako
Tomorrow and the day after tomorrow, you will find that it has gone away.
kabisa.
Indeed,
Hiyo ni kweli kabisa.
that is very true.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni kweli kabisa.
That is very true.
Na ndivyo Biblia inavyosema.
And that is what the Bible says.
Mkishaomba aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
That after you pray, believe you've received, and they shall be yours.
Mimi nikashika jembe nikaenda shambani.
I took a hoe and went to the farm.
Shule ilipofunguliwa
When schools were opened,
nilikuwa siingii uwanjani kwa michezo PE kumenyana.
I could not go for sports and PE.
Nikaingia uwanjani.
I went to the field.
Wewe ulisema mna kifua, nawaambia hiyo imeisha.
You said that you have TB. I said that is finished.
Nikae nikohoe pu pu pu.
I sit and cough.
Naingia uwanjani.
Then I get to the field.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafikia kupona kamili.
I attained healing.